Watanzania, naona mziki imeanza kuwashinda sasa. Unajua sahii Tanzania kulikuwa na wakati mziki zenyu zilikuwa zinapiga hapa Kenya sana. Kando ya Mapoza hamjakuwa na ngoma ingine. Rayvanny naye talent yake iliisha. Niliwaambia Rayvanny ni mtu wa kuimba high notes, hana talent. Talent iliisha. Sasa hivi ule msanii anapiga sana ni Konde Boy, lakini pia hana hit of late. Konde Boy amenyamaza. Konde Boy unajua ni msanii mnoma, lakini shida yake anapeleka nguvu mingi kwa wanawake. Hiyo ndo shida ya kuwa mtu mfupi. Yaani watu wafupi wana shida sana. Yaani ukiwa mfupi ni kama unafikiria na mapua. Konde Boy ni msanii mnoma sana. Ya, lakini anapenda mambo yake, yani kila saa tuna Konde Boy tumechoka kusikia kila saa, yani wewe na huyu, hatutaki kujua huyu wa dating uko na mwanamke mgani. Tunataka mziki Konde Boy, tunataka utoe mziki, maana Rayvanny talent yake iliisha na Tetema. Unaona vile Tetema ilitoka hivi Tetema ilitoka hivi na talent ya Rayvanny shwa. Sasa ni anaimba ma high pitch tu sana. Hakuna ngoma ya Rayvanny iko kwa ground, hata huko Tanzania hakuna. So Tanzania tumeshawazoea mapiano, mnapiga sana. Kazi yenu ni amapiano, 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 amapiano. Mmepiga mapiano style zote. Ile sahi kama producer amemanage kuhack mapiano, maproducer wenyu ni wawili, watatu, wanne. Yeah? Si maproducer wote wana manage kuhack mapiano. But hiyo si point yangu Tanzania. Kitu imenileta hapa leo Tanzania, inafaa mwanze kuangalia hawa wasanii wenyu wa kitambo. Chidi mulimpa bangi, Chidi Benz akakuwa tu mtu wa kifedule. Sasa hii mmepatia TID bangi. TID ana chizi. Alafu wa Tanzania tafadhali tuheshimiane na muheshimu Kenya. Tukiwaambia hii kizungu si kitu, mkituona hivi wa Tanzania, mkituona hivi kama wa Kenya, vichwa zetu zimebeba mambo mingi na vichwa zetu ni mzito. Because for a human being to handle English si rahisi. Mnafaa mtuheshimu. Yaani Watanzania mkituona mtuheshimu. Sisi ukiona Mkenya yote hata kama wewe ni Mtanzania na uko na miaka 50, heshimu huyo Mkenya hata kama ni mtoto, maana amebeba kizungu. Unaona? It is not easy to speak English and to be an English speaker. TID ameanza kuongea kizungu siku mbili siku tatu, sahii TID amechizi. TID is crazy. Anaongea tu kama mtu, oh, why you passing, sijui why you nini. TID has gone crazy because of English. So tukiwaambianga tunajisifia juu ya hii kizungu, mnafaa mtuheshimu. Eh? Hakuna mtu yote on his right mind anaweza angalia hivi TID na asikie TID akiongea aseme huyu kijana ana akili timamu. Hakuna. TID amepoteza network. Mtu mgani, mtu mzima na akili timamu? Why you baby? Why you person? Ah ah. Tunawaambianga kila siku, nawaambianga hapa Watanzania, kuimba kizungu si rahisi. Kufanya mziki za kizungu si rahisi. Pia nyinyi Mungu amewajalia, amewabariki, amewapatia Kiswahili. Ile Kiswahili hata sisi tujaribu kufanya nini, hatuwezi hack. Unaona hiyo Kiswahili nyinyi mnaimbanga, hata tufanye nini, turuke kwa mabawa, turuke kwa jamvi, tufanye nini, tuseme tuogelee, we cannot sing the same Kiswahili that Tanzanians speak or vile mnaimbanga. Hata msanii mnoma amezaliwa Kenya haezi imba. Bien ni mnoma kushinda Mondi, lakini Bien haezi imba kama Mondi. Unaona, Bien hawezi kuimba kama Mondi, ile Kiswahili aweke hawezi. Na Mondi tunajua haezi imba kizungu ile Bien anaimba. So Watanzania tuliwaambia hii kizungu si kitu ndogo. Mnasikia kama mtu sasa kama TID ameenda pale kwa YouTube akaona Cocomelon. Unajua Cocomelon? TID kizungu yake amejifunza kwa Cocomelon. Sasa ile kizungu TID amejifunza kwa Cocomelon inafanya TID sasa TID ana lose his mind. TID sasa amekuwa tu msanii wa yani si msanii, amekuwa mtu wa kifedule, anaongea kwa barabara kama chizi. Sasa uongeze TID amejua Kiswahili, kizungu ya Cocomelon na uongeze na bangi na pombe. Alafu unajua TID anavuta kile kitu cha Arusha. Mimi nashangaa, unajua jaba ingeletwa TZ wasanii wenyu wangechizi.
Brida huku anakulanga jaba wakiwa na Empress Aluta. Wanakula jaba lakini wana manage. Kitu inawarudisha nyuma ni mawazo yao, vile watafanya marketing, vile watasukuma mziki yao ikwe kubwa. Hiyo ndo wanashindwa, lakini kimziki bado wanapiga. Sasa imagine TID amejua kizungu ya Cocomelon, akavuta bangi, anaongea sasa kwa streets kama kila mtu. Ambieni TID hiyo kizungu anaongea Cocomelon ile watoto wadogo huku wanaongeaga kila siku. Hiyo ndo imefanya ako crazy. Yaani Tanzania mzima dai imesimama. TID aliongelesha mtu wa bodaboda kizungu. Oh, why you passing? Why you pay? Yaani mtu yani eh? Kitu hawezi patiwa Tanzania, najua kitu ile ya mwezi mpatia akuwe president ni bangi because ameonja kushkush, lakini kizungu sasa hivi vile amejua hivyo, unaona it is not easy. Watanzania mkituona hivi mnafaa mtuheshimu na mtusalimie na adabu because it is not easy being a person who knows English na we ni Mwafrika na uko East Africa na umetulia. Mnafaa mwanze kutuheshimu, mwanze kutuongelesha na heshima, eh? Msanii wenyu hapa TID, ni ukweli hakuna pali TID, hakuna nchi TID hajasafiri. TID alikuwa international, alikuwa not international artist, East African, a very big East African artist. Unajua tuseme kama ni kwa maisha ya usanii, TID ameenjoy, amekula matunda ya usanii hapa na hapa na hapa. Unajua hatuwezi sema ni mtu hajaenjoy. Lakini unaona saa hiyo akili zake zilikuwa timamu, maana kizungu, unakumbuka hiyo wakati TID alikuwa naimba Cocomelon haikukua. So saa hii YouTube ikakuja ikatokea, Cocomelon ikatokea. Kuna kitu najua Watanzania, Cocomelon sijui mnahitaji huko kwa Kiswahili mtaita kokoa ama kokoa melon, melon ni tikiti maji, eh? TID amejua kizungu ya Cocomelon, Tanzania ipumui, bloggers hawapumui, mnamtafuta kama nini? Oh, TID say this, oh, TID say this, juu ya kizungu ya Cocomelon, eh? Watanzania rada gani, eh? Tulieni, hiyo ni kizungu ile huku tunaita PP1. Watoto wa PP1 ndo wanafanyaga hiyo kizungu ya Cocomelon PP1, eh? Hiyo ndo imemanage kapenya penya hapo, TID akaiangukia hapo kibahati kibahati. Eh, sasa tulii bloggers hamtulii. Ah, mambo gani ya ufedule, eh, bloggers hamtulii. TID anajua kizungu ya Cocomelon. Tunawaambianga hii kizungu si kitu rahisi. Mkiona Khaligraph anaimba huko anapiga kelele na kizungu, mnafikiri ni kitu unaweza fanya hivi. I usually tell you guys it's not easy. Huh? Ona sasa TID ameijua, hampumui. Kizungu tu kidogo hivi ya Cocomelon. Yaani maisha ya TID imebadilika. Belelele, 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 belelele. Yaani bloggers alafu wa Tanzania hamnaga kitu ya kufanya. Juu sahii hakuna msanii wenyu ule ametoa ngoma ile inapiga chini, ile iko kwa ground. Hakuna msanii wenyu ametoa ngoma ile yani imefika ground inatesa Kenya. Ile ngoma ya mwisho msanii wenyu alitoa Tanzania ni Mapozi na Wewe. After Mapozi na mimi na Mapozi na Wewe, Mapozi Mapozi, hakuna mziki ingine ile mtu wenyu ametoa imefika chini. Eh? Eh? Watanzania vipi? Hiyo ni kizungu ndogo ya Cocomelon. Hamjaanza kuona Netflix. Netflix huko mmetranslatiwa na Kiswahili. Eh? Nyinyi unajua Watanzania tukiwapatia DJ Afro saa hii, DJ Afro akiamua kuje TZ afanye mambo yenu, yani tumewa bless. Eh, juu DJ Afro, lakini DJ Afro atawasumbua kidogo maana Afro yake ni ya Kizungu na Kiswahili. Lakini hiyo si point. Point yangu ni Watanzania. Yaani kizungu ya Cocomelon ndo inafanya mabloggers wenyu yani hamtulii, mnatrendisha kizungu ya Cocomelon. Mko na ushebedu aje? Ubladi.